Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Kazi yangu ni kuanalyze, kazi yangu ni kuchambua. Like the video, share the video, subscribe the channel. Hapa kuna Raila Amolo Odinga, kuna Ruto. Na umesikia ng'unung'unu wafuasi wa Ruto wanawaambia arrest Raila, funga Raila. Unamfunga aje? Anakusumbua na maandamano. Maadvansa wake wanamwambia funga Raila au piga Raila risasi muue. Mimi nauliza swali, ukimfunga Raila utabenefit na nini? Ukimpiga risasi utabenefit na nini? Swali ni haya, mwaka yake ni mwaka kupoteza? Hakuna, kwa sababu anakaa kwa bonga point. Ni Mwenyezi Mungu amemuonea huruma ndio amemweka kwa hiyo muda, kwa sababu akalia kwa bonga point. Bonga point ndio anakalia, hakuna kitu analose. Yeye kitu anangojea ni kifo, kitu anangojea ni malaika ya mauti ndiye akuja achukue roho yake. Hakuna kitu kingine anangoja. Lakini mi nataka kupea warning Ruto, nataka kupea warning na wale ambao wanakupea idea au wale ambao wanakupea wasia arrest Raila au muue. Boss, ukifanya those mistake au ukifanya those good idea, boss, ujue Kenya ina divide in two parts. Upende usipende, fanya tu hivyo, mfunge tu, acha kupiga risasi, mfunge tu. Kenya ina divide in two parts. Upende usipende, upende usipende, fanya yote wanakuambia ufanye, hiyo mazuri mabaya, fanya. Lakini wanasemanga kwanza vita ni rahisi, kumaliza vita ni ngumu. Kujenga nyumba ni rahisi, kubomoa ni ngumu. Sawa, we fanya vile wanakuambia, mfunge Raila, mpige risasi, ujue Kenya itakuwa Kenya, itakuwa Kenyas free of charge, kwa sababu wasia wako wale ambao wanakupea idea, wale ambao wanakupea wasia wanakuambia funga huu Raila na kusumbua juu ya maandamano, funga huu Raila ni waizi wameiba Kenya. Bro, try your best. Wacha nikuchapie story moja ndogo ambayo itakusaidia njia ya kudeal na Raila na njia ya kumfunga Raila na njia ya kumuua, kwa sababu inaonekana na kushinda. Yes, paka na mapanya. Paka anasumbuanga mapanya. So panya siku moja wanaweka kikao, mapanya wameweka kikao, wamesema hii paka inatusumbua kila siku, inatusumbua raha, hatuwezi kula, hatuwezi iba, hatuwezi fanya maendeleo, hatuwezi toa pesa kwa mama mboga, kwa mama pikipiki, hatuwezi punguza unga. Hii paka inatusumbua sana, hatuwezi fanya environment, hatuwezi fanya kadha na kadha. Paka inatusumbua hapa, na paka ni Raila anatusumbua sumbua na maandamano. So hao mapanya wamekaa kwa kikao, wanataka wadeal na nani? Panya. Hawa mapanya walisikizana, ili hii paka asikusumbue, au hii paka tujue kama anakujanga area, tunamjua yeye ni nani, tumfungulie kengele ili paka akikuja tutajua. So paka hii haitakuwa inatushika au inatukula. Mapanya walikaa kwa kikao wakasikizana, paka tumfunge kengele ili akikuwa area tutamsikia, au akikuja italia tunasikia. Wakaagree yote, wakapiga kelele, wakasema ndiyo, hiyo idea ni nzuri. Ndio sasa Ruto anafanya hivyo, anataka kuua Raila au anataka kushika Raila. So mapanya wamekaa kikao, ma MP manini maole marafiki zake zote wamesema tumuue. So swali inakuja hapa, ni nani atafunga paka kengele? Waliulizana hiyo swali, mapanya wameulizana swali, idea ni mzuri. Je, ni nani ataenda kumfunga panya kengele? Wote wakaanza kuenda moja moja, kwa sababu hakuna mtu ata front ile paka.
Paka atamuua. Walikuja na idea mzuri, lakini idea kutekeleza ni shida. Ruto amekuja na idea wanataka kufunga Raila au wanataka kuua Raila. Idea according to them ni mzuri, ndio wawache kusumbua. Na swali ni nani atamuua?